Hapa Ghana tumepokelewa na mwenyeji wetu Alwatan Kazikazi mwenyewe, na yupo hapa Ghana, ameshaishi kwa muda mrefu. Nataka kufahamu kwa ambavyo amewafahamu, amewasikia Medeama, yeye anawaonaje Medeama?
Ah, mimi mzima wa afya, mambo mazuri alhamdulillah.
Alwatan, kwanza mzima?
Umeona watu waungwana, umeona mambo yanafanyika kabla ya mechi, lakini zingekuwa nchi nyingine sasa zingekuwa vita.
Naam.
Umeona waungwana, nimeelewa vizuri.
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo hizi kwa sababu waungwana, kwa sababu ya dua za nani? Za wale ndugu zetu waliobaki kule, kwa nezeni dua ambayo itakuwa mazuri yani.
Tuambie, kutoka umewafahamu Medeama, wamekuwa wakileta upinzani mkubwa hapa Ghana, kwa sababu umekaa Ghana kwa muda mrefu, unawafahamu pia.
Medeama ni timu ambayo bado yani timu ambayo ilikuwepo Afrika potea. Sasa hivi ndio imerudi. Umeelewa vizuri? Zamani katika historia walikuwa wanacheza na ile CAF Confederation Cup. Lakini kwa sasa hivi katika ndio wamefanyaje, wamekuja katika nini? CAF Champions League. Umeelewa kwa nini? Ni bado ambao hata mashabiki umeona sio wengi sana. Umeelewa vizuri? Timu ambayo sio kama Asante Kotoko. Asante Kotoko ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana. Kwa hiyo sawa, ni timu changa, ni timu nzuri kwa sababu yeyote aliyokuwa katika group stage hajaja kwa bahati mbaya. Na maana amepita katika nini? Knockout stage ndio amefika hapo. Kwa hiyo ni timu nzuri, lakini sisi tuko na kwetu kuliko wao.
Okay. Tuambie, unaona muuaji wao anaweza kuwa nani? Muuaji kutoka kwenu anaenda kuwaua Medeama anaweza kuwa nani pale?
Sasa unajua sasa hivi watufuatilia, nikitoa nitakuwa nimetoa kodi.
Lakini unamjua. Yupo.
Kodi kidogo nafanyaje?
Kinyumbani nyumbani tuambie yukoje?
Nyumbani nyumbani kodi kidogo, umeelewa vizuri?
Yukoje?
Kodi kidogo.
Unajua kuna namna ukiongea kwa Kiswahili hawezi kuelewa.
Ndio sasa hivi wanatafsiri hawa. Sasa wanatufuatilia. Sasa nikitoa kesho watamkamia. Lakini mambo yatakuwa mazuri sasa umeona pichi nzuri alhamdulillah, umeelewa vizuri. Mambo yatakuwa mazuri, dua na sala.
Waambie wananchi ambao wapo Tanzania.
Anayeweza kwenda, nawaambia wananchi wa Kristo waende kanisani, Waislamu waende msikitini. Wanaoabudu mizimu wakaabudu mizimu. Yaani kila mtu afanye anachokijua.
Na kesho ni Ijumaa.
Na kesho ni Ijumaa, umeelewa? Na mechi inapigwa siku ya nini? Siku ya Ijumaa. Alafu tunasema katika ile manazili ni usiku wa kuamkia Jumamosi. Unajua sisi tunakuwa tunapawa sana.
Ala.
Sisi tunakuwa vizuri sana. Umeelewa usiku?
Na ni Sabato.
Kwa hiyo watu wafanye kazi, watu waombe dua, mambo yatakuwa mazuri. Na mimi nashukuru sana.
Shukrani sana. Haya.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram @laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.